Wataalamu wa mambo wanakuambia bora ukose chakula lakini usikose bando, kulingana na mambo ambayo yana trendi kwa sasa mtandao, na wanakuambia kwamba kitu cha muhimu ni kuwa na smartphone yako ili uweze kupata habari ambazo zina trendi mtandao. Lakini kukumbusha kwamba habari zote hizi utaweza kuzipata katika chaneli yetu ya Daima Kiganjani kwa haraka zaidi au kwa haraka zaidi. Habari ambayo imetufikia hivi punde ni kwamba Paulo na mwanae waonekana wakiwa wameenda au wakiwa wanaongozana katika hospitali ili Paula aweze kupimwa kama ana ujauzito. Na tukumbuke kwamba Harmonize kwenye kipindi saa za nyuma zilizopita ameonekana katika kituo cha polisi akionekana kuenda kumshtaki Rayvanny baada ya kuonekana au baada ya kuvusha au kuvujisha ile video ambayo alikuwa na Paula wakiwa katika sehemu ya faragha na ukionyesha kwamba walikuwa wanafanya tendo lolote lile ambalo sio zuri, na tufahamu kabisa kwamba inaonyesha kwamba unapokuwa katika mahusiano na mtoto ambaye yupo shule au mtoto ambaye yupo anasoma, kifungo ni miaka 30. Kwa hiyo habari ambazo zimetufikia punde ni kwamba Rayvanny kwa sasa ipo katika situation ambayo haieleweki, ndio maana mpaka sasa hujaona anajibu kitu chochote kile, ilihali yeye aliposti baadaye akafuta. Kwa hiyo ni habari ambazo zimeweza kutrend kwa sasa, lakini Harmonize ameonekana katika kituo cha polisi akienda kumshtaki Rayvanny, na pia dalili ambazo zimeonyesha baada ya kupima kwa Paula, Paula ameonekana kwamba ana ujauzito. Kwa hiyo miaka 30 inamhusu Rayvanny pamoja na kodi au faini ya milioni 51 ili iweze kuonyesha kwamba yeye amekubali kosa lake. Lakini ni vitu ambavyo vinasemekana, ni vitu ambavyo vina trend online kwa sasa kulingana na jinsi ambavyo vitu ambavyo mbalimbali au vitu vya habari mbalimbali vinavyoendelea kuposti. Kwa hiyo nakukumbusha barua ambayo Harmonize aliweza kumwandikia Rayvanny au kitu ambacho aliweza kumwandikia Rayvanny katika akaunti yake ya Instagram. Alidai kwamba Ray, my young brothers and yafuatayo yasema kama mimi ni mzazi wa Paula, no, naandika kama mzazi na mtoto wa kike Zulea, lakini pia kama msanii mwenzio Ray, najiuliza tu ulipata wapi ujasiri huu wa kutembea na mwanafunzi wa kidato cha tano wakati ni wazi ya kwamba ni kosa la jinai, hukumu yake sio chini ya miaka 30. Lakini pia isitoshe unarekodi na video ukiwa na kisi, yani unaonyesha kwamba serikali haiwezi kukufanya kitu, na waza lengo lilikuwa ni kuonyesha kwamba upo juu ya sheria. Hebu angalia future ya mtoto wa watu umeiweka wapi kwa tamaa za siku moja. Kama kweli mlikuwa mnapendana, mko in love, video ilikuwa na haja gani? And lengo la kuvujisha ni nini? Lakini pia serikali itajiuliza una video ngapi za watoto wa shule kama umeweza kuwa na hii na ukaivujisha. Je, uliwaza wasichana wa rika lake ambao walikuwa mashabiki zako watafurahishwa na hichi kitendo cha kinyama? Maana kama leo umemfanyia mwenzao ni wazi kesho utawafanyia wao. Huoni kama wamewapoteza mashabiki imara? Wataipata wapi nguvu ya kujirekodi ngoma zako na kuposti ikiwa umemdhalilisha msichana mwenzao mdogo kingono? Je, kuhusu wazazi wenye watoto wa kike watakutazama sura gani? Usisahau kuna vijana wenzio ambao wana wadogo zao wa kike watakuonaje? Kwa nini usiendelee kuimba muziki tu? Uhitaji kujiingiza katika kuhatarisha maisha yako kama hivi. Tazama mifano ya wasanii wakubwa akina R. Kelly mpaka leo wanasota, mpaka leo wanasota. Hiyo ndio barua ambayo aliweza kumwandikia. Naendelea pia kwa akina R. Kelly mpaka leo wanasota ndani kwa ajili ya mambo hizi ya watoto wa shule. Kama tatizo lilikuwa ni kama kumpenda mama yake pia na watu wengine wakavutiwa na sisi, si ungetafuta mkubwa mwenzio wai mwanafunzi tena na miaka hii ya GPM. Serikali ya leo ipo macho sana, maana watendaji wengi ni vijana. Je, watakubaliana na hili? Unadhani waziri wa sanaa na michezo atakalia kimya? Umejiuliza mashirika yanayosimamia haki za wanawake watalifumbua macho? Mamlaka ya elimu je, licha ya yote na kuombea msamaha. Kwa hiyo ni barua ambayo Aliweza kumwandikia Rayvanny ambayo nimeweza kukusomea, lakini mpaka sasa Rayvanny hajaweza kujibu kitu chochote baada ya kuandikiwa hiyo barua na Rayvanny. Lakini pia ni kukumbusha kwamba Rayvanny kwa sasa anakabiliwa kuenda mahabusu kulingana na jinsi ambavyo Paula ameonekana akiwa na mimba. Kwa hiyo nimeweza kusogezea hiyo habari uweze kufahamu mapema, na mwisho wa siku pia atalipa milioni 51 kama kodi, kama faini ya kuweza kurekodi video akiwa katika sehemu ya faragha na huyo mwanafunzi, yaani Paula Kajala. Lakini pia nikukumbushe kwamba hii yote imeweza kusababishwa na Harmonize baada ya kuonekana akiwa anaenda katika kituo cha polisi na akiwa ameongozana na Paula Kajala. Kwa hiyo huenda sababu ya msingi au huenda sababu ambayo imepelekea mpaka serikali kuweza kutazama jicho la tatu ni kuona Harmonize ameweza kuingilia kati au ameweza kusimamia kidete. Watu mbalimbali wanadai kwamba yeye ndio baba mtoto wa Paula, ndio maana ameweza kuingilia kati kutokana na jinsi ambavyo anatoka na mama yake. Kwa hiyo hii ndio habari ambayo nimeweza kusogezea ili uweze kufahamu zaidi na uweze kujua kwamba kitu gani ambacho kwa sasa kina trend mtandaoni au kitu gani ambacho kwa sasa kinasumbua zaidi mitandaoni. Kwa hiyo ndio habari ambayo kwa sasa ndio ina trend nimeweza kusogezea, lakini nikumbushe kwamba kama wewe ni mpenzi zaidi wa kuweza kufuatilia mambo ambayo yana trend mtandaoni, basi ni vizuri zaidi kubonyeza neno subscribe katika chaneli hii ya Daima Kiganjani ili usiweze kupitwa na vitu mbalimbali kupitia chaneli yetu na pia habari zozote ambazo zina trend mtandaoni. Hapa ndo mahala pake. Lengo la kuweza kukusogezea ni kuweza uweze kufahamu mambo mbalimbali ambayo kwa sasa yana trend mtandaoni. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kujua kwamba hii ndio habari ambayo kwa sasa inafanya vigumzo mtandaoni, na pia Paula ameweza kusisitiza kwamba serikali iweze kushughulika na hicho kitu kwa sababu hajapendezwa na Rayvanny alichokifanya, kwa sababu yule bado ni mwanafunzi na pia hajafurahishwa zaidi kuona Rayvanny ni msanii mkubwa anamfanyia vile mtoto wake. Kwa hiyo lakini cha ajabu P Funk mpaka sasa hajadokeza au hajazungumza kitu chochote kile baada ya mtoto wake kuweza kuvujishwa kwa video wakionekana kwamba na Rayvanny ukiwa katika sehemu ya faragha. Asante, lakini usisahau kubonyeza neno subscribe.